يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba ametuneemesha, na hakuna lolote linalofanyika ila Mwenyezi Mungu ana hikma nalo. Akiondoka mwenye kuondoka, ndani yake kuna hikma. Akizaliwa mwenye kuzaliwa, ndani yake kuna hikma. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya mazungumzo yetu, mama yetu amweke mahali pema, ajalie kaburi lake liwe raudha min riyadhil janna. Na ndugu zetu ambao wamepatwa na msiba kama huu, Mwenyezi Mungu inshallah awape subra katika wakati huu mzito na atupe subra sote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mtu anapopatwa na msiba akisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha, na katika riwaya nyingine wa khuluf li badalan minha, ewe Mola nipe malipo katika msiba huu na unipe badali bora kuliko msiba huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu na atampa badali ya msiba kama ule. Kama hakumpa duniani atampa kesho akhira. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, njia ambayo mama yetu leo amekwenda nayo ni njia ya kila mmoja katika sisi. Kila mmoja njia hii ataipitia. Innaha mas'alatu waqti, ni wakati tu. Ukifika wakati wa huyu atakwenda, ikifika wakati wa yule, lakini ni njia kila mmoja wetu ataifuata. Nimesoma makala bwana mmoja ameandika, asema kifo ni mfano wa watu waliokwenda kuchota maji, ikawa kuna foleni ya ndoo. Asema kila ndoo ikijaa Ikiondoshwa zile ndoo za nyuma zasongezwa mbele. Asema ndiyo mfano wake, mtu akifa ni sawa na kwamba ndoo yake ya maji ishajaa, ikiondoshwa sisi tulioko nyuma tusione tumebakia pale pale, zile ndoo zetu nazo zasongezwa mbele mpaka mwisho. Ndoo itakayojaa maji ni yangu na yako na ya mwingine, mpaka ule wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe anautaka. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu, ajalie kaburi lake liwe raudha min riyadhil janna, na sisi ambao wakati wetu haujafika Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mangapi mwanadamu ni vizuri yakimfikia ayafanyie haraka? Kwa dakika hizi ambazo tuko nazo tutazungumza mambo hayo. Baadhi ya watu wasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini la yasihu raf'uhu ila rasulillah, huwezi ukasema ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini wingi katika ulamai wameitegemeza maneno haya kwa Hatimul Asam. Hatimul Asam asema kuna mambo matano zamani yanapomfikia mwanadamu, basi ni uzuri mwanadamu yule afanye haraka kuyatekeleza yale mambo matano, kwa sababu kutoyatekeleza na kutoyafanyia haraka ni kukhalifu imma sunna ya Mwenyezi Mungu katika maisha, au ni kukhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, au ni kuleta matatizo ambayo hayatomsaidia mwenye kuyachelewesha mambo kama yale. Jambo la kwanza, na mambo ni matano. Jambo la kwanza asema ikramu dhaif idha nazal, unapojiliwa na mgeni nyumbani ni vizuri mgeni yule ufanye haraka kumkirimu, kwa sababu hujui alikotoka ametoka na hali gani. Iwapo mathalan mgeni amekuja na ratiba yako ya chakula bado, basi katika vitabu kuna kitu chaitwa al-ujala. Al-ujala wakati tukisoma tuliambiwa Kiswahili ni changusa, ni kitu kichache ambacho hutayarishiwa mgeni ala alaqali kuvunja ile makali yake ya njaa. Mathalan kwa lugha ya leo, lau mgeni amekuja na ni kipindi ambacho kwamba si cha chakula, basi ni uzuri afanyiwe hata kama ni juisi, apewe hata kama ni fruti, apewe hata kama ni tende na kahawa, kiasi cha kuvunja yale makali ya njaa, huku yuwatayarishiwa chakula ale. Hii ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salamu amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Mtume asema yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi anapojiliwa na mgeni amkirimu. Katika hadithi hii ndugu zangu, ukiapeleleza utaona Mtume amefanya irtibat, amefungamanisha baina al-imani wa ikrami dhaif, kati ya iman na kumtukuza mgeni. Bwana Mtume ameyafungamanisha haya mambo. Ikawa kama wewe una iman, basi miongoni mwa sifa za mu'min ni kumkirimu mgeni anapokuja. Na Uislamu umeweka kumkirimu mgeni ni siku tatu. Baada ya siku tatu una uwezo wa kumfukuza. Na Uislamu umemwambia huyu mgeni anayekirimiwa hizi siku tatu asiwe ni thakili, asiwe ni mzito. Katika hadithi Mtume alayhi salamu asema, wala yalbath hatta yuathimahu, yani wewe mgeni usende katika nyumba ukapokewa, siku ya kwanza umeangaliwa chakula umelala, siku ya pili umeangaliwa, siku ya tatu, siku ya nne wamwambia mwenyeji wako bado niko niko, yani hakujulikani lini, bado niko niko. Mtume Muhammad asema si sawa, kwa sababu itakuwa wamtia yule mwenyeji wako fikra ambazo kwamba zitamfanya pengine apate madhambi kwa sababu ya uthakili wako. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salam, pamoja na kutufundisha kwamba miongoni mwa alama za iman Ni kumkirimu mgeni, lakini na Mtume Muhammad ametufundisha kwamba na huyo mgeni wa kukirimiwa ni siku tatu. Baada ya siku tatu ni wewe mwenyeji uridhike. Kama hukuridhika, lau wamfukuza, huna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile sunna ya Bwana Mtume ushaitekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha wageni, akiwafundisha maswahaba tabia ya kuwakirimu wageni, kwa sababu tabia ya kukirimu wageni ni tabia nzuri. Mtume alikuwa akiwafundisha maswahaba wake, na ndio ile hadithi tunayoisoma Mtume alipojiliwa na mgeni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akatuma katika nyumba zake, ni nyumba gani ambayo kuna chochote pengine mgeni akirimiwe. Kila nyumba hakuna kitu, na hakuna aliyekuwa ni hodari wa kuandaa wageni na kuwapokea kama Bwana Mtume Muhammad. Lau Mtume Muhammad ingelikuwa nyumbani kwake kuna kitu, yule mgeni angelimkirimu mwenyewe, lakini hakuna. Mtume Muhammad awauliza masahaba, man yudhifu hadhihi al-laila, nani ambaye usiku wa leo atamkirimu mgeni huyu? Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi nitamkirimu. Yule sahaba akamchukua akaenda na yeye nyumbani, amwambia mkewe, akrimi dhaifa Rasulillah, mkirimu mgeni wa Mtume Muhammad. Mke amwambia mume, tumkirimu na nini? Kilichoko ni kiasi cha watoto kula walale. Amwambia watoto wakilia njaa, allilihim wanawimihim, wapumbaze pumbaze mpaka wapate usingizi. Kisha wakati wa chakula, ikiwa twala na mgeni, fanya maarifa ile taa izimike ghafla. Na tamani za taa si kama hizi zetu. Taa ikizimika ghafla, yule mgeni ahisi kwamba twala na yeye, kumbe yuwala peke yake. Na wakafanya hivyo hivyo. Siku ya pili huyu sahaba amelala yeye, mkewe na watoto wake na njaa kwa ajili ya kumkirimu mgeni. Siku ya pili akienda kwenye majlisi ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume amwangalia kisha akamwambia, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma al-laila, Mwenyezi Mungu amefurahi sana na kitendo chenu cha usiku wa jana. Yani nyinyi mko tayari mulale na njaa, lakini mgeni wa Bwana Mtume Muhammad apate chakula. Hii ndiyo sunna na ndiyo ada ya Bwana Mtume Muhammad. Yeye alikuwa ni mtu wa kukirimu wageni, na yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafundisha maswahaba kuwakirimu wageni. Katika mitumi waliotangana sifa kubwa ya kukirimu wageni Nabii Ibrahim. Mpaka taarikhi yasema Nabii Ibrahimu akiwekewa chakula hali kama yuko peke yake, atatoka angalau nje ya nyumba aangalie, akimuona mtu yuwapita amkaribishe wale pamoja. Yani masala ya kula peke yake hakuzoea. Sikwambii sisi ambao tuficha chakula pa kwenye mafriji na mpaka chini ya mivungu, ala kuli hali kisionekane. Lakini Nabii Ibrahim ambaye ndiye Abul Anbiya, tarikhi yasema chakula kikiwekwa huangalia nje kama hana mtu wa kula naye, atakayepita atamkaribisha ale naye chakula. Na ndio ukisoma katika Qur'ani, katika suratu Dhariyati, katika suratu Hudi na katika suwari nyingine, utaona mpaka wale malaika walipomjilia namna gani alikwenda mbio kutaka kuwakirimu. Falamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salaman qala salam fama labitha. Angalia Qur'an, fama labitha an jaa biijlin hanith, yani amejiliwa na malaika watatu. Hao malaika wametumwa waenda kuwaangamiza watu wa Nabii Luti, lakini wale malaika walipita kwa Nabii Ibrahim kumpa bishara kwamba mkeo atazaa mtoto utamuita Ishaq. Nabii Ibrahim kwa kuwaona wageni wamekuja, fama labitha, hakulimatia, manake hakuketi muda mrefu, akaenda kidogo akachinja kondoo, akamchoma kondoo yule, akawaletea wageni wake wale, na wageni malaika. Falamma raa aydiyahum La tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, mpaka mwisho. Wanasema katika adabu za kupokea mgeni ni uwe na furaha na yeye akija, isiwe wampokea mgeni na sura yako imejaa hasira. Miongoni mwa adabu za kumpokea mgeni ni kuzungumza na yeye maneno mazuri. Miongoni mwa adabu za kumpokea mgeni ni usiangalie matonge yake anayokula, yawe madogo yawe makubwa, awe ala kiuroho au hali kiuroho, si jukumu lako. Maana yake ni mgeni, muache ale kwa ile staili ambayo mwenyewe amezoea kula nayo. Wanasema siku moja Abdul Malik ibn Marwan katika al-Khulafa Bani Umayya alitembelewa na mgeni, wakawekewa chakula, wakati wala katika tonge la yule mgeni kukawa kuna unyele, na yule mwenye kula hajauona ule unyele. Abdul Malik ibn Marwan akauona, akamwambia yule mgeni wake, katika tonge lako kuna unyele. Yule mgeni akaangalia akauona kweli ni unyele, akaliweka lile tonge akaosha mkono. Abdul Malik akamuuliza, mbona umeosha? Akamwambia, siwezi kukaribishwa chakula na mtu ambaye yualiangalia tonge langu mpaka aona unyele uliojificha katika tonge langu. Yani maana yake kuanzia nala wewe wanihisabia matonge na kuangalia hili ni kubwa hili ni dogo. Amwambia siwezi kula na mwenyeji sampuli kama hii. Ala kulli hali, ndugu zangu, katika mambo ambayo ni uzuri yafanyiwe haraka katika Uislamu, jambo la kwanza tumesema ni ikramu dhaif, na masala ya kukirimu wageni ni masala mapana, na Alimamu Al-Qurtubi rahimahullah ametutosheleza katika suratu Hud alipoeleza mambo mengi ya kukirimu mgeni, adabu zake, shuruti zake, namna zake mpaka mwisho. Jambo la pili ambalo ulamai wasema au Hatimul Asammi asema likitokea lifanyiwe haraka, asema ni tajhizul mayiti idha mat. Mtu akifa ni uzuri mambo yake yapelekwe haraka haraka. Kwa nini mambo yake yapelekwe haraka haraka? Tumeipata wapi dalili ya kwamba mtu akifa ikiwezekana aoshwe haraka, akafiniwe haraka, kaburi yake ichimbwe kwa njia haraka, azikwe? Tumeipata dalili katika Qur'ani, katika suratu Abasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumhusu mwanadamu, thumma amatahu fa akbara thumma idha shaa anshara. Mwenyezi Mungu amatahu, amemfisha mwanadamu, fa akbara, thumma, iangalie, amatahu, mwanadamu akifa, akbarahu, akamtia kaburini, lakini imeatifia kwa fai. Baada ya kutiwa kaburini kufufuliwa, imeatifiwa kwa thumma. Fai katika nahau yafidisha kwamba hichi kitu kina tartib, hichi kitu kina taaqib, kina tartibu na taaqib, lakini hakicheleweshwi. Ukisema katika lugha ya Kiarabu jaa zaidun wa amrun ni mutlaqul jam'i. Ukisema jaa zaidun fa amrun, maana yake ni lazima kwanza aje Zaidi kisha ndio aje Amri. Hauwezi ukasema jaa zaidun fa amrun kisha ikawa Amri amemtangulia Zaidi. La, lazima kwanza atangulie Zaidi kisha aje Amri. Ukisema jaa zaidun wa amrun ni mutlaqul jam'i, aweza kuwa aliyetangulia kuja ni Zaidi au aliyetangulia kuja ni Amri, kwa sababu lengo la atfi ya wau ni mutlaqul jam'i. Ukiatifia kwa fai yafidisha kwamba hili jambo limefanyika kwa mpangilio, lakini hakukuwa na muda. Lakini ukiatifia kwa thumma, lazima kuwe na mpangilio na kuwe na muda. Kwa hivyo mwanadamu akifa, kutiwa kaburini kumeatifiwa kwa fai, maana yake kati ya kufa na kutiwa kaburini isichukue muda mrefu. Lakini baada ya kutiwa kaburini na kufufuliwa, kwa kuwa kutapita masafa, imeatifia kwa thumma, thumma idha shaa anshara. Na hapa ndio tofauti yetu sisi na Wakristo.
Sisi Waislamu mtu akifa saa 4 kufikia dhuhuri tushamalizana naye. Wenzetu mtu akifa ana mwezi mzima mochari, watu waimba na kufanya mchango na kwenda wakimchungulia, pengine roho itamrejelea tena atembee. Hakuna masala hayo ndugu zangu. Mtume Muhammad asema hivi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema jeneza likiwekwa katika mabega ya watu, fa in kanat salihatan, ikiwa jeneza aliyoko ndani ni mtu mwema, lile jeneza husema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni. Na ikiwa wa in kana ghaira dhalik, ikiwa aliyoko ndani ya jeneza si mtu mwema, ile jeneza husema ya waila aina tadhhabuna biha, hii jeneza mwaipeleka wapi? Kwa sababu si mwema. Na hapa ndugu zangu, ukisoma katika vitabu vya hadithi, kwa mfano At-Tadhkira ya Al-Imam Al-Qurtubi, ametufahamisha ya kwamba mwanadamu wakati yuwaondoka duniani, kila kipindi ambacho mwanadamu yuwafa, ikiwa ni mwema huonyeshwa sehemu yake ya peponi, kwamba wewe waja, lakini hakuna shida, nafasi yako ni ile. Kwa hivyo yule bwana kipindi kile yuwatamani haswa kwenda, kwa sababu ashaona mambo mazuri kule ambayo huku kwenu hakuyaona. Na ikiwa ni mtu muovu huonyeshwa kabisa kwamba sehemu yako ya motoni ni ile. Kwa hivyo yule bwana wakati yuwafa huwa ana dhiki za kwamba yuwafa, na ana dhiki kwamba yuenda kukutana na sehemu yake kule. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asri'u bil janaza, nendeni haraka na jeneza, kwa sababu yule aliyoko ndani ikiwa mwamchelewesha huwa yuwalaumu, mbona mwanichelewesha? Na ikiwa ni mtu muovu yule bwana huwa Mtume asema fasharrun talaunahu an riqabikum, ni shari mwaiondosha katika shingo zenu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sunna za Uislamu mtu akifa ni afanyiwe haraka kuzikwa. Lakini hapa huja swali, hapa huja swali. Waweza ukaenda katika mazishi, pengine mtu amekufa kuanzia saa 10 alfajiri mpaka na mazishi na alasri, mpaka ikifika saa 10 hajatolewa. Ukiuliza ukaambiwa kuna mtoto wake yuwaja. Je, tufuate sunna ya Mtume kwamba mtoto yuwaje, kwamba maiti ifanywe haraka kuzikwa, au tumngojee mtoto wake ametoka mbali aje amuone mzazi wake mara ya mwisho? Ulamai wamezungumza mengi katika kauli hii, lakini miongoni mwa kauli ambayo nimeiona ni ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema ikiwa kuwekwa maiti yule kumngojea mtoto wake haitochukua ni muda mrefu, asema ubora nkumngojea tatyiban lilkhatir. Ametumia lugha hii kwa sababu ya kumfurahisha na yeye angalau amemuona mzazi wake kwa mara ya mwisho. Lakini ikiwa kumngojea itakuwa ni kumchelewesha maiti kwenda kumzika, asema sunna ni watu wachukue haraka kwenda kumzika, yeye akija atamwombea dua tu mzazi wake. Kwa hivyo hakuna ubaya, kwa sababu utafika mahali utamsikia mtu asema sasa watu wote waongoja maiti bana kwenda kumzika mpaka yeye atoke, kwani yeye nani? La, tatyiban lilkhatir, yule aliyekufa ni mzazi wake. Ikiwa twaona ya kuwa tukimsubiri hii nusu saa atakuwa amefika amuone mzazi wake kwa mara ya mwisho, sawa, watu wamngojee. Lakini ikiwa ni masala ya kuwa tumngojee mpaka kesho, sunna ya Bwana Mtume itatangulizwa, azikwe yeye akija, au kama ni huko huko atamwombea dua na dua itamfikia maiti kama yule. Hili ni jambo la pili ndugu zangu Waislamu. Tumesema jambo la kwanza ambalo hufanyiwa haraka ni kumkirimu mgeni. Jambo la pili ni maiti ya kifa huandawa kwa njia ya haraka. Hatimul Asam asema jambo la tatu ambalo likimpata mwanadamu ni sunna na ni vizuri alifanyie haraka ni tazwijul bikri idha balaghat. Binti yako mwanamwali akifika kipimo cha kuwa ni mke aweza kushika nyumba, na akaja mtu ambaye ni kufu ataka kumuoa, basi ni sunna na ni uzuri umuozeshe binti kama yule.
Wenyewe wapiga mfano wasema, al-abkaru kathimari fi shajari, al-abkaru idha balaghat kathimari fi shajar. Wanasema mwanamwali akishakubalighi, na nikizungumza kubalighi nazungumza umri wa kwamba aweza kushika nyumba. Zamani ilikuwa mwanamke huolewa hata na umri wa miaka 9. Leo serikali hairuhusu, ni mpaka binti afike miaka 18. Kwa hivyo nazungumza isije watu wakaondoka wakasema ustadhi asema binti akibalighi tu mwaka wa 10 apewe mume. Hasha wakalla. Twaishi katika serikali ambayo kwamba ina nidhamu zake, na ukiangalia fil hakika kuna maslahi mengi ya binti kuolewa katika umri ambao amefika miaka 18 na 20, na hapa si mahali pake. Lakini wanasema binti akibalighi ni kama tunda lilioko juu ya mti ambalo kwamba limeiva. Chukua mfano wa embe, liko juu ya mti na limeiva embe lile. Wanasema embe lile lisipoteremshwa, lisipovunwa, likaliwa, litapatwa na moja kati ya hali mbili: ima litachomwa na jua au upepo utakuja utalipiga lile jiwe litaanguka chini. Moja kati ya hayo mawili. Basi namna hiyo hiyo binti akishakubalighi, akifika makswada ya kwamba aweza kushika nyumba, na akijiliwa na mtu ambaye ni kufu ni aozeshwe, kwa sababu kutoozeshwa binti kama yule aweza akaharibika, liannaha bashar, kwa sababu na yeye ni mwanadamu, ana hisia zile ambazo wanawake wote au binadamu wote wanazo. Na hapa ndugu zangu ndio utaona zamani wazazi akimuona binti yake ameketi, amefika umri wa kuolewa na hajajiliwa na mtu. Zamani watu walikuwa wakiwatafutia mabinti zao waume. Zamani mtu huja msikitini, yuwaswali msikitini, ajua nina binti ndani ya nyumba ashafika umri wa kuolewa hajaolewa. Mtu yuangalia katika hawa ninaoswali nao nani barobaro ambaye ni mustakimi katika dini yake, ni mtu aweza kujukumika na maisha, akamwambia kwamba nyumbani nina binti, kama labda unaona kuoa ni gharama, njoo nitakufanyia mambo sahali, lakini wewe na ule binti mkutane kwa njia ya halali. Zamani alikuwa akifanyika haya. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimfanyia binti yake Hafsa alipofiliwa na mumewe Hudhafa as-Sahmi, akamfuata Sayyiduna Uthman. Wakati ule Sayyiduna Uthman amefiliwa na mkewe, akamwambia binti yangu Hafsa amefiliwa na mume na ashamaliza eda, kama wataka mke njoo nikuoze Hafsa. Baba ndiye yuamtaka Sayyiduna Uthman akamuoe binti yake. Sayyiduna Uthman akamwambia bado mimi sifikiria mambo ya kuoa. Akamfuata Sayyiduna Abu Bakar akamwambia, ikiwa pengine una dharura ya kuongeza mke, binti yangu Hafsa ashamaliza ida yake. Sayyidina Bakar hakumjibu kitu, akanyamaza. Sayyiduna Umar yasema afadhali Uthmani aliponambia hana haja ya kuoa, kidogo alinteremshia mzigo, lakini Abu Bakari kunyamaza kimya alikuwa amenitia dhiki ya ajabu. Baada ya kupita masiku machache, aona bwana mtume amekuja ataka kumuoa Hafsa. Baada ya kumuoa Sayyidina Abubakar anamwambia Sayyidina Umar, pengine ulinikasirikia siku ile kwa kuwa sikukujibu kitu. Kamwambia naam. Amwambia kwa sababu nilimsikia mtume akimtaja Hafsa kwamba atamuoa. Walam akun liufshia sirra rasulillah, na mimi siwezi kueneza siri za mtume. Mtume alimtaja mbele yangu kwamba atamuoa, na mimi sikuwa na dharura kukwambia kwamba mtume amesema atamuoa, nikaamua ninyamaze kimya. Mtume Muhammad asema, idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume asema akiwajilia mtu ambaye ana sifa mbili, mtu ambaye ukimwangalia dini yake ya kuridhisha na ukimwangalia tabia zake za kuridhisha, Mtume asema akimtaka binti yako mpe, ikiwa hamutofanya takun fitnatun fil ardhi wa fasadun aridh, ikiwa hamukumuozesha na watu wamependana kutatokea uharibifu. Na ndiyo tunayoona leo katika maisha yetu. Leo ndugu zangu twayaona haya mambo, hakuna mambo ya kujadiliana.
Mtanisamehe nikitumia lugha hii, labda pengine ni lugha mbaya zaidi, lakini twakaribia hivi sasa wanaharamu kuwa wengi kuliko wanahalali. Yakaribia wakati tunaokwenda wanaharamu kuwa wengi kuliko wanahalali. Na ndugu zangu, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad yasema, Mtume asema kiyama hakitosimama, la taqumu saa, kiyama hakitosimama hatta takthura an-nisau wa yaqilla ar-rijal, mpaka wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume. Mtume asema hatta yakuna lilqayyimi alwahidi 50 imraa, mpaka itafika kipindi mwanamume mmoja ndani ya nyumba ana mke mmoja, nje ana 49. Hawa 49 wote wamtaka yeye akawatekelezea matamanio yao. Sizungumzi hivi kwamba binti akijiwa na mtu hivi haeleweki eleweki mchukueni, kwa sababu tumeambiwa akifika wakati wa kuolewa, la, lakini twasema binti akibalighi, akifika umri wa kwamba aweza kushika nyumba, akijiliwa na mtu ambaye ni kufu, basi sunna ni yale mambo yafanywe mepesi, aolewe binti yule, kwa sababu bila ya kulifanya hilo, tarajia uharibifu utakaokuja katika nyumba yako utakuwa ni mkubwa kiasi gani. Kwa hivyo ndugu zangu, hili ni jambo la tatu ambalo Hatimul Asammi asema likitokea ni uzuri lifanywe haraka. Jambo la nne ambalo Hatimul Asammi asema likitokea lifanywe haraka ni qada'ud duyun, kulipa madeni. Ni uzuri kila ukifanya haraka kulipa madeni. Ndugu zangu, maisha tunayoishi ni haya tunayaona, ni maisha ambayo kwamba wakati mwingine utabanika, lazima ukakope mahali. Basi ukishakukopeshwa, kwanza wakati wakopa tia nia kwamba utalipa. Wakati wakopa tia nia kwamba mimi nitalipa. Kwa nini utie nia kwamba utalipa? Kwa sababu Mtume asema yoyote atakayechukua mali ya mtu kwa njia ya mkopo na yeye nia yake ataka kulipa, basi Mwenyezi Mungu humsahilishia akalipa. Na yoyote ambaye kwamba amekwenda akachukua mali ya mtu na kuanzia iwachukua nia yake ni kwamba halipi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondosha mawazo yake mpaka akaenda kaburini hakulipa mali kama ile. Na ndiyo Mtume Muhammad alayhi salam, wakati maiti zikiletwa mbele yake kuiswalia, Mtume alikuwa akiuliza hal alayhi dainun? Safari moja Mtume auliza ana deni huyu? Jamaa akamwambia Mtume naam, ad-dinarani, adaiwa dinari mbili. Mtume akamwambia sallu ala sahibikum, swalieni mwenzenu. Abu Qatada akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ad-dinarani alayya, hizo dinari mbili nitazilipa mimi. Mtume akamswalia. Jioni Mtume akamkuta Abu Qatada akamwambia zile dinari mbili ushazilipa? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, basi tumemzika leo, hata sijazitafuta nzilipe. Mtume akanyamaza. Baada ya kupita siku kadhaa, Mtume akamwona tena Abu Qatada akamuuliza, umezilipa? Akamwambia naam ya Rasulullah, nishazilipa dinari mbili. Mtume akamwambia sasa maiti yuwapumzika ndani ya kaburi, na wewe ule uzito uliokuwa nao ushauondosha. Na hii ndugu zangu ni dawa. Sisi ambao kwamba mara nyingi wakati wa kuswalia maiti twaambiwa ya kuwa yule ambaye kwamba pengine yuamdai marehemu, watoto wake wako yuadaiwa na marehemu, anapokuja mtu kwa hawa watoto akiwaambia mama yenu au baba yenu au ndugu yenu nilimkopesha hichi na mdai, hata kama hana ushahidi lipeni. Kama ni dhalim hakupotei kitu kwa Mwenyezi Mungu, kuliko kufanya ushindani umwambie mtu lete maandishi wakati mwakopeshana. Wakati mwingine watu wakizoeana sana hukopeshana bila maandishi, twajua hiyo. Watu ni marafiki daraja ya mwisho. Nataka shilingi 20, nataka shilingi 100, utamwambia mtu lete karatasi tuandikiane na mashahidi kwamba tumekopeshana. Kwa sababu ya ule urafiki watu hukopeshana tu, mtumie lugha kijua kali. Basi atakapokuja mtu akisema mimi namdai mtu wenu, isiwe ni mambo ya kwamba mpaka ulete ushahidi. Kama hukuleta ushahidi hatukulipi. Mnapolifanya hilo hamujamsaidia maiti. Kumsaidia maiti ni mulipe, ikiwa yule bwana yuwazungumza urongo ni yeye na Mungu wake, lakini nyinyi mshalipa. Jambo la mwisho ndugu zangu, tumalizie kulingana na wakati.
Ambalo ni uzuri likitokea mtu ahakikishe kwamba amefanya haraka, ni al-istighfaru min adh-dhambi. Istighfar, istighfar. Mwanadamu huteleza akafanya madhambi. Basi ukifanya madhambi fanya haraka kutubia. Ukiteleza fanya haraka kutubia. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuamini mwanadamu hawi kafiri kwa kufanya madhambi. Mwanadamu huwa kafiri kwa kuyafanya yale maasi ya mazoea kwake na akayaona kama kwamba ni halali, huwa kafiri kwa sababu hiyo. Siku ambayo kwamba wanwa pombe na imani yako ni kwamba ninachokifanya ni dhambi, huwi kafiri. Lakini siku unapokunwa pombe na imani yako ya kwamba pombe si chochote si lolote, ni kitu ambacho kwamba hakina shida, siku hiyo ndio umekuwa kafiri. Yasome haya maneno katika Taalimu al-Mutaallim ya Imamu Zarnuji, asema ya kwamba mwanadamu hawi kafiri kwa kufanya madhambi, tofauti na Mu'tazila ambao wao humkufurisha mtu anayefanya madhambi makubwa. Ndugu zangu, tuweni ni watu wa istighfar. Tumuombeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu hakuna ajuaye atakufa lini. Na kutubia wakati una nguvu zako, wakati una fahamu zako, ni bora tena kuliko kutubia waiona roho yatoka ndio watubia. Innama at-taubatu lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Hawa toba yao haikubaliwi. Yule ambaye kwamba amengojea mpaka roho imefika hapo ndio yatubia, hakubaliwi, kama alivyofanya Firaun. Kwa hivyo ndugu zangu, tusidharau toba. Sisi sote tuna madhambi. Sisi sote hapa tuna madhambi. Kuna yale ambayo kwamba yazungumzika na kuna ambayo hayazungumziki. Kila mmoja ana madhambi yake ya siri ajua mwenyewe. Tusiondokeni katika msikiti huu ila kila mmoja atie nia na azma ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huenda swala hii ya Ijumaa tunayoiswali leo, huenda mimi au wewe ndio swala yetu ya mwisho. Huenda tukenda maziarani kumzika mama yetu ikawa ndiyo jeneza ya mwisho sisi kuihudhuria. Pengine kesho watu watakuja msikiti huu au msikiti mwingine waja kunisindikiza mimi wakisema jana tulikuwa naye, ndiye aliyezungumza, alituambia kadhaa. Yatanufaisha nini hayo kama hukutubia? Kuna bwana aitwa Aisha Kais. Aisha Kais ni mtu katika jahilia, alikuwa mtungaji mashairi hodari daraja ya mwisho. Alikuwa ni mtu mzima. Mtume Muhammad akitumilizwa Maka, yeye ni mtu mzima. Aisha Kais aliathirika na Uislamu, akatunga kaswida nzuri sana ya kumsifu Mtume Muhammad. Akatoka kwao yuenda Maka kusilimu. Alipoingia Maka kabla ya kumwona Mtume, na katika baadhi ya vitabu vingine wasema alipokaribia kuingia Maka alipambana na makafiri wale kia Makureshi kina Abu Jahl. Wakamuuliza Aisha, safari ya wapi? Aisha akamwambia, mimi nenda Maka kusilimu, nimeupenda Uislamu na nimetunga kasida ya kumsifu Muhammad, kasida nzuri. Alam taghtamidh aynaka lailata armada waadaka, mpaka mwisho, kasida nzuri. Lakini katika kasida yake kuna ubaiti mmoja mzuri zaidi, asema nabiyun yara ma la yarauna wa dhikruhu la amri aghara fil biladi wa anjada. Asema ni mtume yuwaona mambo ambayo nyinyi hamuyaoni, na jina lake limeenea kila mahali. Kina Abu Jahli wakamwambia ni sawa, ashawasomea kasida. Wakamwambia ni sawa, huyu unayekwenda kusilimu wajua kuwa ameharamisha kuzini? Asema kuzini ni haramu. Na Aisha ni mtu mzima. Aisha akawauliza, na utu uzima huu nilionao natafuta nini kwenye kuzini tena? Kwa hivyo ikiwa Muhammad amekataza watu kuzini, na umri wangu pia si wa kuzini tena. Wakamwambia si zina tu, na ameharamisha pombe. Na Aisha alikuwa ni mlevi kupindukia.
Akawambia, hapa kwenye pombe ndiyo kidogo nifikirie fikirie hapa kidogo, lakini mimi naona wacheni nirudi nyumbani, sende kusilimu, narudi nyumbani huu mwaka huu ninwe tu na kugaragara, ninwe tu na kugaragara mpaka huu mwaka ukiisha. Sasa nikija nikisilimu nimeacha pombe kabisa. Akirudi kwao amekufa kabla huo mwaka haujamalizika. Akaikosa nuru ya Uislamu kwa sababu ya kuchelewesha istighfari, kwa sababu ya kuchelewesha tauba. Na lau angelitubia ilikuwa ni muda mchache, ni duni ya mwaka tu, angelikufa akaingia peponi. Lakini kwa sababu ya kusema ngojea nimalize mwaka kunywa pombe, amekufa kabla huo mwaka haujamalizika. Ndugu zangu watukufu Islam, tumuombeni Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mama yetu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, watoto wake awape subra. Mwenyezi Mungu watoto wake awape liwazo. Atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.